Bifu haina kichwa wala miguu, waache utoto. Bifu haina kichwa wala miguu, waache utoto.
Mimi naamini kwamba kila mtu atafanikiwa kwa kiwango chake.
Unajua ndio maana nikwambiaje, mjomba Chumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa kiti cha ajabu, kazidi ubonge, kenda kuchinja makafara kwao ya ng'ombe, kamaliza ng'ombe za watu kwa makafara. Mwisho wa siku zile ng'ombe soto kekemziki aonekana wewe juu, kazidi ubonge sasa.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Kuna mwingine ana maandishi hana sauti nzuri, hana flow kali. Kuna mwingine ana maandishi ana flow kali, hana sauti nzuri.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTVTANZANIA.
Diamond Platnumz, Simba ndo anawakilisha nchi. Umeelewa? Utake usitake, Simba ni mtu mmoja hatari sana, utake usitake. WCB chama. Umeelewa? Show yake ya kwanza, msanii gani kavunja rekodi mpaka leo Tanzania? Hayupo hata mmoja. Milioni 500. Huyo Mondi kafanya balaa, kaenda Marekani kuchukua tuzo mashauzi, kaleta hapa Tanzania. Umeelewa? Ukisema kimziki, huyo Konde utazungumzia anakupiga shoko kwa kulima wenzia, anakuja humu, anakuja humu. Huyo Konde Boy bado sana. Nisikilize kwanza, naongea kwa point. Mjomba, kwa nikwambie. Nisikilize. Kwa sasa hivi Tanzania, kwa Tanzania kuzungumza mziki, mziki uko juu. Wao walikuwa uko chini hujulikani. Wasanii walikuwa wanapiga show mpaka 300,000. Umeelewa? Wasanii walikuwa wanapiga show mpaka 300,000. Wanaenda wanapiga show, zimezidi show mpaka milioni 3. Mondi show yake ya kwanza akamwambiaje? Mimi show kwanza sasa hivi napiga milioni 10. Watu wote wakasomea. Hey! Diamond apiga show milioni 10.
Yule kinyonga usimwite Mondi,
Apiga show milioni 10. Simba huyo.
yule kinyonga,
Wakasema milioni 10 apiga Simba. Wakasema poa, sio kesi.
yule kinyonga,
Wasanii sasa hivi wanapiga show kwa milioni show, kwa kale wanapiga show milioni 10, amepaisha. Akakwambiaje? Show yangu kwanza milioni 100, ukitaka niite, kama hutaki sawa. Sababu Mondi ana madansa, ana watu kibao wanamzunguka.
yule kinyonga blaza,
Wasanii wanapiga show sasa hivi sio 300,000 mpaka milioni 100.
Subiri blaza, unakubali kwamba zama zinabadilika? Umekubali kwamba zama zinabadilika? Maisha ya watu waliokuwa wanapiga show 200,000 tushatoka kule. Wakala wanapiga watu show 500,000, milioni, milioni 5, mpaka sasa tunafika kwenye milioni 100.
Huwezi kufanya kazi nzuri bila kupingwa, hakuna. Na mimi mwenyewe alishanipigia simu na alishanambia huu mwaka kaja kivingine na atabadilika na atakuwa zaidi, atakuwa mtamu. Kwa hiyo mimi naamini Diamond mawazo yake mwenyewe ndiyo yanayofanya kazi. Ndio maana unaona tokea huko alipotoka, tokea huko sijui nenda kamwambie moyo wangu nini, yale yote ni mawazo yake mpaka yamemfikisha pale. Na ukiangalia Diamond ndio mtu wa kwanza kutoka hapa kwenda kufanya kazi na watu wa nje. Ng'ambo. Ng'ambo, wengine wote walikuwa wanaita miausho tu. Lakini Diamond amejitoa. Diamond ndio, kama unakumbuka ile nyimbo number 1, nani alianza kupiga mziki shooting kwenye boti? Nani kama sio Diamond?
Kwa hiyo wengine waliiga.
Wameiga tu. Diamond bana anafanya kazi zake kiufanisi. Hakuna mtu anayekwambia kitu ambacho wote Diamond sio mfanisi, Diamond hivi, Diamond hivi, hakuna. Mimi nakataa, mimi namjua. Tena namjua vizuri yule kijana. Anafanya kazi inayotakiwa. Hao machawa wanakosa ufanisi wa kuweza kumshauri Diamond. Uwezi wewe, huna mawazo, unataka umshauri mtu kama yule mwenye mawazo lukuki, atakubali wapi? Unaona mwana mjinga yule? Ndio maana wengine wanafikia mahali wanakimbia wenyewe, hao wengine wao wenye miili mikubwa hao wananyanyua nyanyua vyuma, mziki na vyuma wapi na wapi. Shai kumuona mwanamuziki bouncer?
Sasa nani bouncer sasa?
Bouncer si huyo Harmonize.
Bwana mzee wangu.
Ndio bouncer, tunajua sisi mwili mkubwa, mwili nyumba, akanyanyue vyuma bwana. Mziki wapi na wapi bwana, mziki laini. Ndio maana ukaambiwa mziki laini sio ugomvi. Wewe kwani mziki unapigana hapa? Mziki unashika maiki, maiki hata kilo 2 haina. Diamond atabaki kuwa Diamond. Yaani ndani ya Tanzania hii wa kumzidi Diamond bado hajazaliwa.
Tembo bwana, tembo.
Mimi nakataa, kashindwa kakaangu.
Kiba.
Kaka yake na huyu Alikiba. Kashindwa Alikiba, hata kuna nani atakayeweza? Alikiba ndo tulikuwa kidogo tunaona anaweza akaleta upinzani na Diamond.
Lakini mambo yamekwenda sivyo. Alivooa tu biashara ikaisha.
Diamond namba ngapi kwenye game mzee wangu? Unampa nafasi ya ngapi Simba kama Simba?
Simba ndio namba moja. Namba moja inaga mwenzake, ukiongeza ingine tu ushaibadilisha jina, sio namba moja tena.
Namba moja. Namba moja.
Ukiweka mbili pale 12. Kwa hiyo moja inabaki moja, hata ukitia sifuri pale itakuwa 10. Lakini namba moja inabaki kuwa moja. Kwa hiyo Diamond ni namba moja. Hakuna kitu kingine chochote, au wataongea watafanya nini, Diamond ndio namba moja.
Sasa msanii namba moja unaimba nyimbo za mapenzi kila siku?
Sasa akaimbe nyimbo ya kukuliza ya vifo, amekuwa Remi yule. Lazima aimbe nyimbo ya mapenzi kwa sababu mapenzi ndio yametawala dunia. Wewe una mpenzi?
Hii hapa hii.
Kuna mtu asokuwa na mpenzi hapa? Lazima tuimbe kitu kinachowagusa Watanzania.
Sasa nyimbo za mapenzi zinagusa kweli?
Nyimbo za mapenzi zinagusa. Hata mimi na uzee huu hapa bado nina mpenzi na ninayajua mapenzi. Saona?
Wasanii kila siku wanaimba nyimbo za mapenzi. Sasa watoto wanajifunza kitu gani hapa? Kwa sababu nyimbo za mapenzi zinakuwa hata maadili hamna.
Nakumbuka tulivyokuwa wadogo, tulikuwa tunawasikia kina Dr. Remi akina nani walikuwa wanaimba nyimbo za maisha, si ndio? Mpaka wanakufa hata magari hawana. Lakini hawa wanaoimba nyimbo za mapenzi wanamiliki majumba makubwa, magari makubwa. Nyimbo za mapenzi ndo zinalipa babu, mapenzi yanalipa.
Sasa magari makubwa yako wapi kama yale ya Mondi au?
Kama ya Diamond yeye.
Sasa yale salikopa kule ng'ambo.
Hao maneno yao tu. Diamond anapata bei gani? Na wao mbona hawaendi kukopa? Hawataki kukopa. Utakopeshwa kama una kitu. Wewe hujasikia mtu anakopeshwa kama hana kitu? Kukopa uanze kuwa nacho ndio utakopa. Mimi ukiniambia Diamond anakopa, naweza nikakubali anakopa, lakini anakopa shilingi ngapi? Anakopa kwa ajili ya nini?
Sema ule uongo uongo aache bwana.
Kama upi?
Nakuja na ndege.
Sasa Diamond ameenda Marekani kapanda dada. Kwenda Marekani, huwezi kwenda Uingereza, huwezi kwenda wapi bila kupanda ndege. Sasa Diamond kaongopa, hajapanda ndege kweli?
Alisema nakuja na private jet.
Ah, ndege babu, kasoro tu ndege ambayo unakuja na pingu kutoka Saudi kama wale wenzetu wanapigwa partition. Lakini kama unapanda ndege unaenda kufanya kazi Marekani wapi wapi, maana yake lazima upande ndege. Unapanda ndege unastarehe bwana. Sasa ukumwambia Diamond aje na ndege gani? Si unataka kumpangia aje na ndege gani? Wapi na wapi? Ndege. Sikaja na ndege ya abiria. Naye si abiria.
Bwana kuna ndoa mpya bwana sasa hivi mjini hapa.
Ya nani hiyo?
Mzee wangu hujui?
Ah, mimi sijui ndio ya nani?
Mambo yameiva.
Nani wanaoa?
Diamond.
Diamond bado kuoa. Ngoja kwanza awaburudishe. Ukioa babu utamaliza. Alikiba kaoa kamaliza. Kaoa kamaliza. Ukioa unamaliza. Diamond bado kuoa. Ndio maana nikwambia Diamond ni mfanisi. Anajua mimi nikishaoa tu hapa biashara imeisha. Ndio maana Diamond kwanza anaburudisha, anatafuta hela, ukifika muda wa kupumua sasa naoa, basi anaoa na anajua kabisa mimi nishamaliza hapa.
Bwana mzee wangu tumezungumza mambo mengi sana kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz. Labda neno lako la mwisho sasa kwa Mondi huu mwaka 2022.
Sawa sawa. Mimi neno langu la mwisho kwa Diamond, namtakia kwanza kila la kheri, alafu namtakia mafanikio mema na azidishe ufanisi. Asikize sikize hao wanataka kumtoa katika reli, abaki katika reli.
Na ongeze kuloga kabisa.
Kuloga Diamond alogi bwana. Wanakwambia Diamond analoga. Unajua ukifanikiwa umeloga. Hiyo ndo kawaida yetu. Hata si hapa tunapouza mavyuma yetu haya. Wakikuona na mavyuma mengi umeloga. Ukiwa una kitu wewe wanawake wengi.
Kaishiwa.
Kwa hiyo Diamond mimi naamini kwamba huu mwaka 2022 ataongeza ufanisi na atazidisha yani ile nguvu yake aliyokuwa nayo kuhakikisha anazidi kuwaburudisha Watanzania. Watanzania bado tunampenda.
Sasa mzee wangu, labda maeneo hayo unafanya kazi gani ili labda hata kama Diamond akisikia labda akutembelea hata siku moja kuweza kuona biashara yako?
Mwambie Diamond aje hapa, sisi tunauza vyuma hapa mtaa Swahili na Mbaruku. Ila alikujaga, nakumbuka alikujaga wakati huo alikuwa anatafuta vyuma vya kufanyia mazoezi ya kupashapasha mwili. Kipindi kile ndo anaanza kufanya mazoezi. Alikuja hapa kwa Chizo Mapene, alikuwa mwanaye wa kitambo Chizo Mapene. Sasa sisi ndo kaka yake yule Chizo Mapene. Kwa hiyo aje hapa Swahili na Mbaruku, aje kutuona watu wake tupo na tumemwandalia mapokezi mazuri. Hapa ni nyumbani kwake.
Aje Diamond hapa, tunamtaka hapa aje, tumpokee, tumlaki ndugu yetu.
Labda endapo kama Mondi akija hapa, labda ungependa kumwambia jambo gani la kwanza?
Jambo la kwanza mimi ningemwambia kwamba mdogo wangu big up, unafanya vizuri, tena uko vizuri na una dosari yoyote wewe. Yaani uko vizuri na utaendelea kuwa vizuri mpaka useme mwenyewe basi.
Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa kiti cha ajabu, kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Samsanyana kwa kama vile
Simba nani bwana yule? Yule atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.